Wallahi alazim, na maneno haya nisikilizeni. Ukiwa unapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata wewe ugomvi jitu limekuuzi sana sasa hivi hapa, wewe sema vuta pumzi, alhamdulillahi rabbil alamin. Chukua na kikombe chako cha maji kunywa, nenda kapumzike, umemaliza wewe. Usimshughulikie yule, kwa sababu yule anaumwa. Sasa kama unataka na wewe uwe mgonjwa kama yeye, andamana naye uone. Yaani mtu tu amekuhusudu, mtu tu amekuonea hikd, wewe usipambane naye. Lile tatizo halikuhusu wewe. Wewe kubali, sawa, mimi mjinga, sawa, mimi mpumbafu, sawa, mimi kadha. Shukuru Mungu, nyamaza. Hilo ndio litakalokuletea wewe faraja. Lakini ukijifanya nini nini, tayari ugonjwa ule amekuambukiza. Yesi chizi. Kwa hiyo uchizi sasa unaamka, kwa sababu moto siku zote ukiuashia moto unaongezeka, unakuwa mkubwa, na hauwezi kujua wewe kwenye ghadhabu utafanyaje. Unaweza ukafanya kitu kingine chochote kile.